Oya. Oya, mimi nishachoka na ndangu nyumbani, mimi nishachoka. Tunazunguka muda wote huo dawa yenyewe tupati. Mimi naondoka, nishachoka.
Acha mambo ya ufala bana.
Soma fala, mimi naondoka.
Sisi tumekuja kutafuta kani mkaa chini bwana.
Mimi naondoka, mimi nishachoka.
Wewe nimekwambia sisi tumekuja kutafuta dawa huku ili mtu asiufe huku unaona kufanya mambo yale ya kisenge bwana.
Acha tu bwana, mimi nishachoka bwana.
Alafu unajua nini? Huyu ndio maana mimi nilimkataa mwanzo. Huyu bado mdogo. Mlinge kama hizi haziwezi.
Mimi nishachoka bwana.
Wewe itakuwa ukae tu nyumbani unyonye maziwa. Wewe unakuja kufanya nini huku? Ndio maana mimi mwanzo nilimkataa huyu hapa huyu. Wewe unatuletea Wewe vipi?
Bwana mkala.
Nini?
Safi sana. Hii nataka mimi muone.
Yaani mume wangu, kitu ambacho nimekiona hapa leo kilichotokea na nilichokisikia. Hivi unajua kama siamini?
Nini?
Hivi unaweza ukaamini kwamba shemeji alikuwa haumwi pale? Zile zote zilikuwa ni act zuga.
Acha masiala wewe.
Yaani ulichokipanga ni kitu kibaya sana yeye na mjomba. Huko ulipoenda kina Tulenao wanaenda kuisha kwa plani ambazo walizokuwa wamepanga mjomba.
Pole pole pole. Pole pole. Pole. Jitahidi, jitahidi.
Naumia.
Jitahidi pole.
Naumia ndugu yangu.
Jitahidi.
Naumia.
Pole. Twende, twende, twende. Pole pole. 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 Rama!
Pole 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 pole.
Ndugu yangu mimi naumia ndugu yangu.
Pole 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 ndugu yangu, pole pole. Pole.
Ndugu yangu mimi naumia.
Pole bwana, pole. Pole. Jikaze bwana.
Hata maji nitapata wapi?
Jikaze. Maji.
Maji ya kunywa.
Sasa hapa maji labda twende hapo mbele. Usikie. Pole bwana, pole. Pole, jikaze bwana, jikaze. Tuinuke twende pale mbele tukupatie maji. Nishikilie mimi, nishikilie mimi. Pole, pole, pole. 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 Jikaze, jikaze. Wewe mtoto wa kiume.
Ndugu yangu naumia ndugu yangu. Nimechoka kaka.
Tupumzike hapo, tupumzike.
Nimechoka na nataka maji.
Basi pumzika.
Maji, maji, maji kaka. Maji. Nataka maji kaka.
Pole sana.
Nataka maji.
Sasa maji hapa mimi nitapata wapi?
Nataka maji. Nataka maji.
Wewe mwana, jikaze, jikaze.
Kiu. Maji.
Basi, basi, basi.
Nakufa kaka, nakufa maji.
Tulia, tulia.
Nakufa kaka.
Subiri nikakuletee maji.
Naomba maji kaka.
Subiri, subiri nikakuletee maji. Sawa?
Naomba maji. Maji kaka, maji.
Lama. Halo.
Halo.
Kacha.
Eh.
Tupo huku.
Tulenao.
We Kacha.
Halo.
Halo.
We Tulenao.
Uko wapi?
Upo wapi?
Mimi niko huku juu. Juu. Mimi nishafika. Haya. Sawa.
Tulenao. Vipi?
Kacha.
Nini?
Nashindwa tena nianzeje kukwambia.
Ongea.
Lama amekufa.
Unasema?
Lama amekufa.
Tibita yuko wapi?
Tani Tibita ndio kwanza alikuwa ameumia. Sasa mimi nilikuwa na Tibita yuko hoi, nimemwacha yuko huku.
Wapi?
Yupo huku.
Twende.
Wapi? Hapa. Yule pale yule. Tibita. Tibita.
Tibita. Hebu ngoja.
Tibita.
Ngoja kwanza.
Tibita.
Kelele.
Tibita. Tibita. Tibita! Ah! Tibita!
Tuvo. Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Kuna kitu nimeona hapa kidogo kinanishangaza. Mjomba, hapa tushafeli, tumefeli kwa huyu mtu aliyoingia sasa hivi. Hapa tumefeli mjomba. Tumefanyaje? Tumefeli. Sio pa kukaa mjomba.
Sasa mjomba, wewe mwenyewe ulisema kwamba unaweza mjomba, sasa mambo gani tena unafanya mjomba?
Sio pa kukaa mjomba bwana. Mwanangu mshona mshona wewe. Mjomba bwana.
Mjomba, mimi sitaki bwana.
Yala binafsi yangu.
Wewe mwenyewe ulisema kwamba unaweza mjomba. Sasa tena mambo yetu unafanya mjomba. Sasa mimi nitaiweka wapi mimi sura yangu mjomba? Ulisema kile kitu unaweza, sasa mambo gani tena mjomba unafanya mjomba?
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Umeelewa kwa makini?
Ndio.
Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho nyinyi msichokijua, sawa eh? Huu mji nyinyi hauwahusu. Mmiliki halali wa huu mji ni huyu dada yenu. Mmenielewa kwa makini eh?
Kivipi? Kivipi sisi tusiwe wamiliki?
Ni vizuri. Swali zuri sana mmeuliza mwanangu. Kipindi ambacho baba yenu alipokutana na mamake huyu, sawa eh? Kabla kukutana na mamake huyu, kabla kuishi na mamake huyu, mamake huyu alikuwa babake na huyu ndiyo ambaye alichuma naye mali. Ina maana kakangu mimi, baba yenu nyinyi, alipokuja kwenye mji huu, sawa, alimkuta tayari huyu mamake na huyu binti ameshachuma mji na mume wake, ambaye mume wake ndo alofariki, alipata ajali. Si mmeshanifahamu kwa makini eh? Nadhani hichi kitu nyinyi mlikuwa mnikifahamu. Umeelewa tosha?
Ona, ba mdogo mimi nimekuelewa.
Kakangu alikuja na nguo tu hapa. Alihamia hapa na nguo tu.
Ba mdogo mimi nimekuelewa. Yaani nimekuelewa vizuri tu. Sasa kama sisi sio wamiliki wa hapa, mimi siwezi kung'ang'ania kuendelea kubaki hapa. Ni bora tu mimi niondoke, niende nikapange huko nikatafute maisha yangu mwenyewe vyovyote vile yani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja tosha. Unajua wewe ndo mtata sana kuliko hata huyu. Yaani wewe ndo mkorofi kweli kweli yani. Na taarifa zote za majirani napata kwamba wewe ndo mkorofi kweli kweli. Na wewe ndo unamsumbua, inafika kipindi mpaka unampiga dada yako. Si haimaanishi kwamba mtoke mkapange, ninachokitaka mimi mjirekebishe. Na mjue kabisa kwamba yule dada yenu hapa ndo kuna muhusu zaidi, sio nyinyi. Kwa sababu yule ndo mmiliki wa halali wa huu mji. Kwa hiyo cha msingi ninachotakiwa tu mumheshimu, muishi kwa amani. Kama mtajipanga sawa, hamna shida. Ila msikurupuke tu kwa kuondoka tu moja kwa moja, hapana. Ila kinachotakiwa kuwe na amani na mjue kabisa kwamba yule ni dada yenu na hapa ndo mmiliki halali tu. Umeona? Kama mtaamua kutafuta changamoto za maisha sio mbaya, lakini mkae mkijua hilo. Nadhani mmenielewa.
Nimekuelewa, ba mdogo, wala usijali.
Kama mmenielewa nashukuru kusikia hilo.